Nile mimi nataka kwenda zangu mjini.
Siwezi mume wangu, tumbo linaniuma.
Haya, huwezi kunkua unani tena?
Tumbo mume wangu.
Wataka fanya mashaka. Hebu kwanza niletea mwiko nile. Niletea mwiko pesi mimi nile nachelewa.
Mume wangu, si uende tu ukashukue, mimi siwezi.
Mama, nakwambia tunge huyo akibeba mimba. Mimi sasa niwe tena kama mume. Kanilete huo mwiko sitake kwa nongwa hapa we.
Haya mume wangu. Lakini bora kwanza ungenipeleka hospitali.
Kunkwa chomoka. Kunkwa chomoka. Hapa wewe kufika hospitali na mageresheni. Mpaka kwenda kuzingia tawi mpata kufa kufikishia unywe. Niletea mwiko mio pesa. Huyo Ashura wangu nipa. Ashura usiwe. Hebu tulia hapa. Tulia hapa tupige mwiko. Maana nakwambia mameo heshideko. Mwiko waweza Ashura. Usilie. Hapa tutakapiga mwiko. Usubiri mje leo atuletee mwiko. Basi mke wangu tavyo kupakua. Tapakua mwenyewe vyo.
Pakua mume wangu.
Ehe, waona hapo? Kisha upiga mwiko hapo, alama yangu sasa itakuwa nkopo ya maji. Ashura wantosha huo kwanza, wantosha huo. Haya, tutilie mchuzi. Ashura kula mwiku mama, kula mwiku. Mama nakwambia mkumangu kama pipi. Haya ndo mambo nitakayo. Lakini wewe wangu wajideko.
Mume wangu, mimi bora nipeleke hospitali.
Kwanza nachanyanga huu mwiku huu. Mpaka huu mwiku hauna kitu tena. Oh. Ashura mbona huli? Taja kosa leo. Tutanitia kihujihuji huu mwiko hutaki nikate.
Mume wangu,
Abu funika kwa funika. Tena hapa na ruhusa kwenda hospitali. Subiri nikakuzingatia mpaka kufa. Uje unywe, ukae pale ulale.
mume wangu, ninataka kuenda kuuza chakula cha mchana.
Hapa pikwinchana hapa. Hapa pikwinchana. Hapa mabisi saa 12 baba kie mwiko. Ukija ukijitea hatuweza kupika mchana. Hapa bubaki ya mwiko.
Mume wangu, hali hii ni leo mimi nitashindaje bila kula?
Kunkwachomoka. Hapa pikwe jioni, papikwa saa 12 asubuhi tupate mwiko. Mena hawa. Tena mena nda mjini. Niombea dua kwa sababu mjini siku hizi kuna magari mingi. Ukifanya ubishi waletwa hapa kwa vitanga vya mikono. Ushachezea busa zamani. Kwa hiyo mena hawa.
Haya mume wangu, safari njema.
Haya.
Jamaa, ile nyumba ikuwa wapi? Ile nyumba ilikuwa hii hapa vyo au kambadilisha madirisha? Oho, eha, oho. Haya.
Na shemeji, kumbe ni wewe.
Haya, mshakatikiwa humo.
Shemeji.
Pole, pole kwa maji ya moto. Pole, utapoa kwa maji mamoto. Haya, mbona Ashura kumweka hapa? Ashura. Aka. Mkitaka sema Ashura kashakuwa na mimba. Haya Shemegi, mbona walia jua kali kumkuja keleshi hapa nyuma, wapiga makelele pekee, kuna lipi lililokusibu?
Shemegi, tumbo.
Najua kama wewe tumbo kwa ulivyolitia utama. Pole, tumbo hilo la kuuma vipi? Wakati saa hizi mimi natoka kwa kutoka huko kiungoni, saa hizi kuna madaktari wa afya na lishe ya shehia wanjipanga, alhamdulillahi rabbil alamin, wankuja kwa jambo hilo tukuishindwa kwenda shemegi.
Shemegi, nimeshindwa kwenda kwa sababu ya njaa.
Subhana min zalika. Sasa shemegi kushindwa kwenda kwa njaa, tuseme huyu Kigome hajakuwekea malaji.
Ananiwekea kwa siku mimi nakula mlo mmoja tu shemegi. Akiondoka hapa saa hivi asubuhi, yani harudi mpaka usiku siku nyingine.
Toba ya Rabbi, huu ni uangamizaji hata mtu namna hiyo, mtu na mimba, ujauzito una miezi mingapi huo?
Miezi 6 shemegi.
Huyu kanyonya miezi mingapi naye?
Huyu kanyonya mwaka mmoja.
Toba, hasara.
Oha, oha, oha. Naona jamaa yangu kuna kuja kama mvua ya njoo. Weleta tahabari kwema, lakini
Hapa si kwema, hapa na pipi wala biskuti. Wewe rafiki yangu, wa kumwacha shemegi namna hiyo, shemegi na mimba, shemegi na mtoto mchanga, kuanzia 12 za asubuhi mpaka saa 7 washindwa kumpa kitu cha kula akaja kashiba huyu.
Kidundo huyu hana njaa, huyu ana deko. Maana kama hajaniona mie huyu atanukiliza mpaka anione huyu.
Ha?
Huyu hana njaa huyu.
Kigome, usizungumze ujinga kwenye jambo la maana. Furaha ya ndoa nkupata mtoto na kuvyaa mtoto si kazi, kazi nkulea mtoto. Maana maandalizi ya mtoto yaanza pale mama mjamzito atakapochukua ujauzito mpaka kufikia hatua ya kujifungua, mtoto akatimiza umri chini ya miaka 5 akawa apatiwa chakula na lishe bora. Sasa ukimweka na njaa namna hii kuanzia 12 mpaka 12 wamwasiri mama pamoja na hicho kiumbe kilicho tumboni.
Sikiliza jamaa yangu. Hapo uliposema kwenye lishe watakanichanganya. Hali yangu hii masikini nilionayo. Wataka nambia nde nkanunue pilau, nkanunue biriani, hanunue pesa, hanunue vyapati, ninunue na mishikaki. Mimi pesa hiyo nitakaitolea wapi?
Wewe mpumbavu, tena mpumbavu wa kufungwa kigogoni. Kula si tatizo. Tusitumie ugumu wa maisha tukaanza kuviathiri vizazi vyetu. Usikie, haina haja kwamba ili patikane lishe bora ukanunue pilau, sijui mishikaki, urojo na mashakashaka mengine. Huko mkujitakia tu. Lishe bora tuipata hata kutumia hivi hivi vyakula vyetu vya asili. Uweze ukatumia mapapai. Mpapai pale nyuma unakuta mapapai tele, mapapai hadi wa mkomba. Nyuma hapo kuna matembere, muyafungia mbuzi. Halafu waweza ukanzingia ndizi, ukanchenshia kala, ukanzingia dagaa. Huna uwezo, unajua wewe kununua samaki wa kipande, lakini mbora kununua dagaa. Shilingi 500 kununua dagaa wewe huna. Huyu mama mjamzito atakiwa kwa siku atumie milo 4 mutribu, asubuhi, mchana na usiku. Na mlo wa 4 ni zile rambirambi, raksha raksha zile, pengine ukaenda na safari za waletea ubuyu, akawa mungunya mungunya mwenyewe njugu, matandu ati matandu na vitu vingine vidogo vidogo. Sasa kingine kinachotakiwa ni kutunza haki ya huyu mtoto maskini ya Mungu. Mtoto huyu naambia kampata mwaka mmoja. Mwaka mmoja huyu tayari kushambebea mwenziwe. Mnapita hapo madaktari wanaambia Kidundo nilete mkeo hapa kwa sababu tutumie uzazi wa mpango. Wasomi waita irrigation farming.
Shemegi, so irrigation farming, family planning.
Ndio hiyo hiyo 6 na 9 sawa sawa, kwa sababu moja ilala moja inaonuka tu. Sawa sawa. Family planning. Watakiwa mtoto utumie mpangilio, uzazi wa mpangilio. Halafu mtoto atakiwa kisheria, hasa madaktari watu wakakitako kila siku akituambia kwamba sheria ya mtoto akizaliwa anyonyeziwa na mama kuanzia umri, kuanzia siku atakaozaliwa mpaka miezi 6 bila kutumia kitu Na wasikia kwa sikio langu, si kama nilikuja hadisiwa. Halafu ambiwa mtoto anyonye muda wa miaka 2 taslim, weka mpata mwaka mmoja na huyo na miezi 5 mwingine yuaja. Hapo ni ngazi kwa ngazi. Wataka kuja pata shida wewe kwa kulea, wataka kuja pata shida wewe kwa kusomesha. Halafu mtie ziki na huyu mama pekee wakati wewe kuchwa magumbioni kunkamwona kule magu ya kuku.
Sasa wewe jamaa yangu kumkuja nielimisha, kumkuja ni chamba. Naona mekukuelewa shakuelewa. Lakini hebu mtizame huyu Ashura.
Amfute kwanza.
Mtizame huyu Ashura, kitumbo hiki alichonakyo sike ubovu. Hiki mambo maili, huyu ni Bisalama au ni Bingeni? Tena kuanzia leo sasa untoanje kiholela. Maana huyu si mwanzo mbaya huu. Mpe saizi kwa mwiku ulivyokuwa wajenga, ama wewe nambia kelije kelije.
Wewe kweli ukapuku zombo kuku ulimwengu kwa huko. Hiki si kitumbo kia uzima hiki. Hiki kitumbo cha maradhi na huyo anatapia lo. Ni kwa sababu wantupikiza vyakula vilivyokuwa havina msingi. Wewe huyo wampa asubuhi mwiku, saa 7 wampiga mwiku, jioni wampiga mwiku, wasema kunyanyua huko. Huyu wataka mwangamiza. Sawa? Halafu usinsifu mtoto kwa maradhi alionayo. Kigome nikwambia kitu kimoja. Punguza uadui wa kichwa. Mara zote wanapokuja watu wa afya na lishe bora wa shehia, tunatakiwa sie wazazi tuende, tufike pale tuwasikilize madaktari wanaposema, wanapotupa mafunzo juu ya wazazi, juu ya kina mama na watoto. Halafu tukae tukiheshimiana. Watu wanatoka kwa kutoka, wankuja shehia, wankuja kiungoni hapo pale uwanjani pa mpira, kushindwa ngungu ya mwanao mkono mkeo, ukamwambia twende zetu mke wangu, twende tukasikilize maoni ya madaktari. Shemegi, nikuulize, huyu toka alivyokuoa kasha kupeleka hapo kliniki?
Shemegi hajawahi kunipeleka hata siku moja, lani kunipeleka kwa mganga wa kienyeji tu, kuchwa hanitoi kwa mganga mmoja anaitwa Mzee Shabani.
Toba hichi kisirani. Haya wewe kumkusudia wadui ati. Madaktari kila siku wasema jamani, tukimbilieni hospitali. Hii ni kwa ajili yetu sie wenyewe. Mtu ajipongoa huko nyumbani kwa sababu ana nyumba kubwa, akasema mimi mkunga wangu na muamini, Bi Fatuma na muamini atanivyalisha. Likitokea tatizo mmoja wala mwingine, inavyotakiwa kisheria. Hata kama kujifungulia nyumbani, basi unchukue mama na mtoto kuwafisi hospitali. Halafu ukimpeleka mkeo kliniki, bwana kuwa nakwambia wewe usinitolee makofi ya mabamba ya tojo. Sawa? Kule utakwenda pata ushauri wa daktari. Huyu atakwenda pimwa uzito, huyu atakwenda pimwa mkojo, huyu atakwenda pimwa kiumbe kilicho tumboni, kama kinkaa vibaya madaktari wakwambie, ili siku ya kujifungua asijepata mashaka. Upo hapo pua kama kashata ya njugu.
Baba mimi kwanza nikupongeze, maana ilikuwa ninafumba macho, tena ilikuwa ninalala, lakini kunkuja ni Aisa. Na kuanzia hivi sasa mtaka mwende Halifani, mwende na Selemani, mwende na Butoli, tuwakushanye watoto na mama zao, tuwapeleke kwenye lishe bora.
Haya. Na Butoli wa kumwambia kwa sababu mtu mkaidi alena shiba ngumu kama yule utasema ngiri. Mie jana nimwambia bwana mkubwa saizi tunsikia taarifa kiungoni kwa jamaa daktari, lakini anaambia mke wangu tampokea mie. Watakampokea wewe vipi?
Kwa sababu ilikuwa menke wangu akiumwa ni shipa na nkorogea mpata kufa. Hiyo hospitali haijui.
Mkweli basi nakuomba saa hizi nguvu nakuja kukupa taarifa ngumo singupili kwa madaktari kiungoni. Tunasikiliza wito wa madokta watakavyotuambia na kutupa elimu juu ya lishe bora kwa kina mama na watoto na watoto walio na umri chini ya miaka 4. Upo hapo?
Hapo nipo. Mke wangu asemaje wewe?
Mimi mume wangu sina tatizo, nashukuru. Nakushukuru shemegi yangu kwa kumpa mume wangu mwamko.
Usinishukuru mie, kwanza nishukuru Mungu, shukuru na madaktari waliotoka kwa kutoka wakaja kiungoni, halafu ya tatu nishukuru mie.
Asante shemegi yangu.
Haya sasa baba, tusaidiane ulezi. Kokota huyu mtoto mera kokota mke wangu, twende kwa madaktari.
Nichukue shemegi, wewe chukua.
Hauchukua shemegi vipi?
Ninguye mkono shemegi, twende kwa madaktari.
Hebu mke wangu twende, naona huyu esishi visa. Hebu twende huko.
Haya, mlete huyu nichukue. Mama, huyu atakuja kuwa kama si rais huyu.
Alafu kamfanana na Bingeni huyu.
Bingeni huyu mkuu wa wilaya.
Muna ujadi kidogo, mwajadiana kidogo eh?